FM hapo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Mimi bado niko katika kambi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria katika ligi kuu ya Tanzania bara ambao wameweka kambi yao ya maandalizi ya msimu mpya hapa Marrakesh. Mbele yangu niko na kocha wa makipa Riziki Siwa ambaye ameanza kuwanoa makipa wapya wawili katika kikosi hiki, Diarra pamoja na Eric Johola, huku akiendelea kumfua dogo Ramadhani Kabili. Labda anaweza akatuambia unaonaje magolikipa wako sasa hivi baada ya kupoteza magolikipa wawili ambao walikuwa first choice?
Ni makipa wazuri despite tumeanza leo training, lakini bado nawaona ni makipa wazuri, wana talent nzuri, so ni kuwasukuma tu makusudi malengo yetu yatimie.
Unafikiria CV zao unazo na labda unaweza ukaeleza vipi kuhusu CV zao kabla ya kuendelea kuwafua?
Nafikiri ni CV zao ni nzuri, lakini mara nyingi unaweza angalia CV, lakini unataka kuangalia mtu mwenyewe active kabisa vile unavyomuona. So nafikiri ni makipa wazuri despite nimewaona, so tutaendelea tu kuwafua mpaka mwisho wa hii kampi yetu huku.
Nimemwangalia golikipa wa kwanza, ni kwa sasa ni golikipa nambari 1 wa Mali. Urefu wake sio wa kutisha sana, tofauti na magolikipa wawili walioondoka ambao ni Metacha Mnata pamoja na Farouk Shikalo. Kwa experience yako wewe ukiwa langoni pamoja na magolikipa wengine unaowafahamu, unazungumziaje swala hilo kiufundi zaidi?
Nafikiri sio tatizo ujengaji wa mwili ama nini, hiyo from the training hiyo sioni kama ni tatizo.
Naam, ni mwenzetu Edo Kumwembe akizungumza na kocha wa makipa wa Young Africans Razak Siwa huko nchini Morocco, ambapo kikosi cha Young Africans kinajifua kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Hii inatupa nafasi sasa.